Yes. Na jambo lingine ambalo linapaswa lipatikane kwenye maisha ya mtu mwenye haki, kwenye maisha ya mwenye haki, kwenye maisha ya mwenye haki wa Mungu ni mfumo wa imani, ni maisha ya imani. Huwezi ukaishi maisha ya haki kama hauna imani. Hauwezi ukaishi maisha ya haki kama hauna imani. Hauwezi ukaishi maisha ya haki kama uko nje ya imani. Na imani ambayo naizungumzia ni imani ambayo imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Ni imani ambayo iko rooted katika kuamini neno la Mungu linaweza kuzaa matunda kwenye maisha yako. Kwa hiyo Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wa 17 kwamba mwenye haki wangu Mungu anasema ataishi kwa imani yake. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Habakuki sura ya pili na mstari wa 4 amezungumzia kwa maana mwenye haki ataishi kwa imani. Maanake maisha ya mwenye haki, maisha ya haki ni maisha ya imani. Huwezi ukatenganisha maisha ya haki na maisha ya imani. So you are counted to live the righteous life the more you abide, the more you abide to the living faith and the living hope upon God. Unapokuwa na imani iliyo hai na tumaini lililo hai kwa Mungu. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha imani, huwezi ukatenganisha maisha ya imani na maisha ya mwenye haki. Ili uweze kuhesabiwa haki, unapaswa kuwa na imani. Ili uweze kuishi kwa imani, unahesabiwa kuwa mtu ambaye unaishi maisha ya haki. The righteous person, the just person shall live by his faith. Kwa hiyo kila mwenye haki anacho kipimo cha imani. Kuna kipimo cha imani ambacho unacho, kuna kipimo cha imani ambacho ulipohesabiwa haki kiliachiliwa ndani yako. So you are supposed to live by that kind of faith na kuiongeza hiyo imani zaidi. Kwa jinsi ambavyo una apply imani yako ndivyo inavyokufanya uwe mwenye haki zaidi, ndivyo inavyokufanya uwe mwenye haki zaidi. Jinsi unavyo apply imani yako, jinsi unavyo apply imani ambayo iko kwenye moyo wako na inayokuwa rooted kwenye neno la Mungu, ndivyo ambavyo una qualify kupata mambo kutoka kwenye ufalme wa Mungu, mambo ya haki. Yes. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtu ambaye unaishi na kufaidika na maisha ya haki ulionayo, lazima uwe ni mtu ambaye una apply imani yako, una rest, unakuwa na raha ya kutulia na kuiachilia imani juu ya vile ambavyo havionekani kana kwamba vipo, na kuanza kuchukua hatua. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo unapaswa kuchukua matendo, hatua za imani. You do something in faith. So the righteous life, maisha ya mwenye haki ni maisha ambayo yamejawa na matendo ya imani. So as we are together, tunaenda kuangalia kriteria ya mwisho. Kriteria ya pili nimezungumzia, it is the life of faith. The life of faith is the life of the righteous person. Welcome as we are concluding the last lifestyle of the righteous person. Asante.